Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mimi niweze kuchangia mpango wa Mheshimiwa Mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza awali ya yote nataka niliweke bunge sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge tuliomo ndani humu tunatoka maeneo tofauti tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako ambao wanatoka maeneo ambao wananchi wanalima mahindi, wako watu wanatoka maeneo wananchi wanalima karafuu, wako watu wanatoka maeneo wananchi wanalima pamba, lakini wako wabunge wanatoka maeneo wanalima korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wajibu wa kila mbunge kuhakikisha anatetea maeneo anakotoka, lakini vile vile kuhakikisha anaitetea Tanzania nzima kwa ujumla kwa lile jambo analoliona haliko sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana nilisikia hotuba ya mbunge mmoja akiponda wabunge wengine wanaotetea maslahi ya wananchi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumetokea desturi mbaya sana ndani ya bunge hili. Wako watu wanaojifanya wao ni wema sana kuliko watu wengine. Wako watu wanaojifanya wao wako karibu sana na viongozi wa juu kuliko watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli ya jana ya Mheshimiwa Msukuma kutupinga sisi wabunge tunaotetea swala la wakulima wa mahindi lilitukera sana sana sana. Inawezekana ukilala na mgonjwa utajua matatizo ya mgonjwa. Inawezekana Mheshimiwa Msukuma anakotoka hamna wakulima. Sisi tuna wakulima ambao tunatakiwa tuwatetee kwa nguvu zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili limetukera sana. Na mimi niombe tu wabunge, kama unaweza kuchangia, changia yale unayoweza wewe kuyasema ndani ya bunge, usiwakere wenzako. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia, nirudi kwenye hoja sasa. Nimepitia taarifa ya Mheshimiwa Mpango. Katika kurasa zake zote hakuna sehemu aliyemkumbuka mkulima. Na wenzangu wote wamechangia kuhusiana na kilimo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hao wote waliotoka hapa, wale wote waliochangia, swala kubwa linahusiana na kilimo. Na kilimo ndio uti wa mgongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, 80% ya wananchi wa Tanzania ni wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ambayo yanakera sana. Serikali haieleweki nini inafanya. Na hili ni kuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu ulisimamie hili. Serikali inapiga marufuku mazao yetu tusiende kuuza nje, lakini serikali haina uwezo wa kuyanunua mahindi yale. Sasa ifike wakati mkulima huyu ambaye anatupa kura nyingi sana sisi, mkulima huyu ambaye anahangaika sana kuhakikisha taifa hili halipati njaa, basi tumkumbuke na kuhakikisha kwamba tunazuia mazao yasiende nje, basi tuyanunue. Lakini kununua hatununui, kuwaruhusu kuuza nje hatuwaruhusu. Matokeo yake tunataka kuzuia mfumuko wa bei kwa kumuumiza mkulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko wa kilo 5 za mbegu ni shilingi 12,500, lakini gunia leo la mahindi ni shilingi 25,000 mpaka 30,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbolea leo ni shilingi 65,000 mpaka 70,000. Mkulima ili apate heka moja ya mbegu, ili apate heka moja ya mbolea, anahitaji auze gunia zaidi ya 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamuonea sana mkulima. Ninaomba sana leo hii mbunge mwenzangu aliondoka na hoja akaomba mwongozo, lakini kwa bahati mbaya alikosea kanuni. Kesho tutajipanga tena upya ili tuliamshe dude humu ndani, wabunge tusimame kwa umoja kuhakikisha tunawatetea wakulima, na serikali ije na kauli kwamba kama imeshindwa kununua basi waruhusu kuuza yale mazao yao. Mheshimiwa, kama tunaongelea mpango lazima kama tunaongelea mpango wa maendeleo, kama tunaongelea uchumi wa nchi, lazima tuhakikishe tunamtetea mkulima, tuhakikishe tunamsaidia mkulima ili kilimo kile kiwe na tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuja na kauli mbiu ya kilimo kwanza. Wananchi wakafurahi sana. Wananchi wakaunga kauli mbiu hiyo ya kilimo kwanza. Lakini leo tumekuja na kauli nyingine mpya ya viwanda. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kilimo viwanda havipo. Sasa sijui tunakwenda wapi. Mimi nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo kila nikipitia hizi hotuba yote ya Mheshimiwa Mpango inahusiana na kodi tu. Tunakusanya kodi, tunakusanya kodi, tunakusanya kodi. Mheshimiwa, wao tunawakusanyia kodi kila siku, wamechoka sasa hivi, hawana kiasi chochote cha kulipa kodi. Takwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri atusaidie. Wako baadhi wanaoidai serikali.
Wako wakandarasi wanadai serikali, lakini serikali inawadai kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tabia imejitokeza. Huyo mfanyabiashara anayedaiwa kodi anaenda anazuiliwa biashara zake, anaenda anauziwa vitu vyake, wakati na yeye upande wa pili anadai serikali. Kwa nini wasikae chini wakapiga hesabu zao, na mwisho wa siku kama anadai serikali, serikali mkate deni moja kwa moja kuliko kumfungia biashara yake na mwisho wa siku anapoteza dira. Sasa kama tunataka uchumi mzuri, basi tuhakikishe na hao wanaotudai tuwalipe ili waweze kuendelea na biashara zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaongelea uvuvi. Yaani katika mtu anayeteseka ni pamoja na mvuvi wa Lake Tanganyika. Mvuvi mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ana leseni zaidi ya 10, 20. Mvuvi huyo huyo akitaka Kirando akihamia wilaya nyingine anatakiwa akate leseni mpya. Boti hilo moja la uvuvi lina wavuvi 12, kila mvuvi ana leseni. Leseni hiyo kila mvuvi analipia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ile Lake Tanganyika watu wanahama. Watoka wilaya Nkasi wataenda wilaya Tanganyika. Wakitoka wilaya Tanganyika wataenda Lagos. Kote kule mvuvi analipia leseni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukamkuta mvuvi ana leseni zaidi ya 100. Sasa hivi tunakwenda wapi? Kwa nini tusiweke utaratibu wa mvuvi mmoja kuwa na leseni moja? Kwa sababu ziwa lile ni letu wote. Ziwa ni moja, hakuna maziwa mengine pale Lake Tanganyika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mvuvi tunamuonea siku hadi siku. Ifike wakati kama tunataka uchumi, ifike wakati kama tunataka kuinua uchumi wa nchi hii, basi na huyu mvuvi aangaliwe kwa jicho lingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimuulize tu Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Hivi Mheshimiwa Waziri, umesomeshwa na mtu gani? Mvuvi, mkulima, mfanyabiashara au mtoza kodi? Nitaka ukija uje unijibu. Kama ulisomeshwa na mkulima, lazima uwe na uchungu na wakulima. Kama ulisomeshwa na mvuvi, utakuwa na uchungu na mvuvi na hatimaye kwenye mpango wako humu ungeweka watu hawa ukawapa kipaumbele. Sasa mimi na wasiwasi, inawezekana labda ulisomeshwa na mtoza kodi. Maana humu ndani ni kodi, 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 kodi. Mheshimiwa, utakamua ng'ombe maziwa na hatimaye utakamua damu. Sasa mimi nataka kuomba sana ukirudi uje utusaidie. Kwanza utuambie kama uwezo serikali haina uwezo wa kununua mahindi, basi ruhusu mahindi tukauze kokote tunakotaka. Mheshimiwa, huyu mkulima mnamuonea mno. Mno. Kila mkiamka nyinyi ni kumbana tu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, si wajibu wa mkulima kuhakikisha mwananchi hafi na njaa. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha wananchi wake hawafi na nini? Na njaa. Sasa sisi leo ni kumbana kuhakikisha oh bwana chakula kimepungua, chakula kimepungua. Leo hii tumeshindwa na Zambia. Mahindi yanatoka Zambia na kwenda Kenya on transit. Sisi bado tunatizama tu. Sasa kuna njaa, kuna njaa, kuna njaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waziri akija atuambie kama ana uwezo wa kununua mahindi, atuambie atanunua mahindi. Kama uwezo wa fedha hatuna, turuhusu mahindi yaende akauzwe nje, kwa sababu nakumbuka kauli ya Mheshimiwa Rais ambaye sisi wote tunampenda na sisi wote tunampigania, alisema kwamba mahindi mkulima auze kwa bei yote anayotaka. Akiuza 100,000 sawa, akiuza 200,000 sawa. Ni kama vile mvuvi au mkulima au mfugaji ambaye hatumuingilii chochote kile kwenye mifugo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na uchungu sana na mkulima. Juzi Mheshimiwa Waziri alitudanganya hapa, waziri wa kilimo. Waziri huyu ni jeuri sana kwa sababu amesema ameanza kununua mahindi na sasa hivi wametenga shilingi bilioni 40 kuhakikisha mahindi yananunuliwa. Jamani, mbona mnasema uongo kila siku? Hakuna hata chembe ya gunia moja inayonunuliwa kutoka Rukwa. Hakuna chembe hata gunia moja inayonunuliwa kutoka Katavi. Hakuna chembe hata gunia moja inayonunuliwa kutoka Mbeya. Alafu mnakuja kutuambia mmetoa fedha za kununua mahindi. Hivi kuna mbunge asiyejua kinachoendelea ndani ya jimbo lake? Nani? Kila kukicha asubuhi ukiamka ni message unazo. Kwa hiyo unajua kila kitu kinachoendelea ndani ya jimbo lako. Lakini leo waziri wa kilimo anadanganya kwamba ametoa fedha za kwenda kununua mazao. Hakuna fedha yoyote iliyotoka kwenda kununua mazao isipokuwa mmekopa shilingi bilioni 2 kutoka CRDB na hatimaye mmezipeleka Njombe, mmezipeleka wapi? Songea. Sasa kule Sumbawanga ni Tanzania au ni Tanganyika? Kule Katavi ni Tanzania au ni Zambia? Sasa kwa nini mnakuwa na ubaguzi wa hali? Basi at least mgegao kidogo kidogo. Lakini hatimaye mahindi hamnunui, mnadanganya serikali, mnadanganya wananchi, mnakaa mnawabeza wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi bana, kama kungeona uwezo kutoka na shilingi hapa mimi ningetoka nayo. Lakini kwa mpango huu kesho tutakuja na ajenda nyingine hapa. Tutakuja na kanuni nyingine mpya ili kuhakikisha kesho bunge linasimama pamoja kuhakikisha serikali inatoa kauli ya kununua yale mazao au kuyaruhusu yaweze kutoka nje.